Asante sana. Kumekuwa na visa kuhusiana na baadhi ya Wakenya kudhulumiwa na hata kuuawa wakati wanapokwenda kutafuta ajira katika nchi za ugaibuni. Hata hivyo, siku ya leo niko katika mji wa Kapsabet ili kuzungumza na mwanadada mmoja ambaye alikuwa amekwenda nchi ya Saudia kutafuta ajira ama kufanya kazi kwa zaidi ya mwaka mmoja.
Ya, nilikuwa nimeenda Saudi nikakaa huko mwaka na nusu kifanya kazi. Na huko mahali inategemea venye mtu umeenda kufanya kazi. Juu unaweza enda pale ndio upate boss mzuri, na inategemea mahali penye mtu ameenda kufanya hiyo kazi. So sasa pale pia ukienda pale kama uko na ugaidi, uende unajifanya wewe ni kierere, na ama uko na tabia zingine huko, ndio unapata hii mambo watu wanaenda wanauliwa. Juu huko inafaa uende ung'ang'ane na kazi, ujue ni kazi ndio ilikupeleka huko. So kuna mi kwa upande wangu mi nilienda kweli nikafanya kazi, mimi sikuteswa. Nilifanya kazi hiyo mwaka mmoja na nusu, nikawa na shida na mkono, ndo nikarudi nyumbani. So mi sikuwa na shida, but watu wenye wanateseka huko kweli, kuna watu ndio wanateseka, na inategemea na mtu penye ameenda na kenye amefanya. So kuteseka huko watu wako pia si tunawasikia tu. Kama singekuwa na shida ya mkono ningemaliza, juu ningekuwa namaliza hii mwaka mwezi wa 9, na ilikuja December last year, ningeendelea kufanya kazi. Na huko ndio mahali watu wanaenda kufanya kazi juu kulingana na uchumi yenye iko huko, watu waende wajitafutie, watafutie watoto wao, watafutie familia zao. Huko watu kufanya kazi ni kuzuri. So mtu akienda huko hivi, wenyewe uangalie venye utakaa na bosi wako.
Kama ulivyosikia kutoka kwa mwanadada huyu Janet Chelagat, amesema kwamba alikwenda nchi ya Saudia kutafuta kazi na kwamba hakupitia mateso licha ya Wakenya wengi kutoa tetesi kwamba walikuwa wanapitia mahangaiko mikononi mwa wakala. Yeye amesisitiza kwamba inategemea jinsi yule ama ile kazi uliopewa, ukifanya vyema basi utaishi ama utaendelea kufanya kazi. Kutoka hapa kaunti ya Nandi sina la ziada. Jina langu ni Daniel Korir.
Kwa sasa labda ni mambo gani ambayo mnafanya yenye mtahakikishia Wakenya kuwa nafasi ambazo watapata zitakuwa za manufaa kwao na watasaidika?
Kwa sasa ile kwanza kuna ile sheria ambazo zinatungwa from the national level tuhakikisha ya kwamba ati kila mtu mwenye anaenda huko the foreign countries kutafuta kazi ako amelindwa huko na amelindwa na serikali ya Kenya na serikali pia ya mahali yako, because hiyo ndio sababu kubwa ulikuwa unapata kitambo hatukuwa na hiyo sheria na hatukuwa na mtu mwenye anashughulika on behalf ya wale ambao wanaenda huko na kwa sasa hiyo mambo ndio tu inashughulikiwa.
Labda nikuulize kama kiongozi, kunao familia ambao wamekuja kwako, labda wanatatizika jinsi walituma wapendwa wao, watu wao wa familia kwenda kufanya kazi ugaibuni na wakakuwa na shida huko, na mnawasaidia kivipi?
Kuna familia nyingi sana ambao wanakuja kwa ofisi wakitaka tuwasaidie na ile maybe kama kuna watu wao ambao wamekwama huko kwa foreign countries, na kwa sasa kwa sahii tuko na wenye tuna fundraise. Sahii tuko na two cases ambazo tuna fundraise kwa sababu hao watu tunataka warudi huku Kenya. Mmoja last year alikufia huko na lakini sasa tumemrejesha kwa familia na amezikwa. So this is a big big problem that serikali tunataka iangalie. Yes.
Kwa sasa naona uko na mpango wa kuhakikisha kuwa vijana wa hapa wamenufaika kutokana na kozi ama masomo ya ufundi. Labda ni mambo gani utazingatia ndio wenye watapata nafasi hizo uhakikishie kuwa wataenda wafanye kazi na warudi na kazi hizo ziwasaidie?
Changamoto ambayo moja ilikuwa wanapatana nao wenye walikuwa wanaenda huko foreign countries, kwanza hawakuwa skilled. So we was exporting unskilled or semi-skilled labor to other countries, and that's why tumeona kwamba we must take our student ama tupeleka wanafunzi wetu kwa darasa kwanza wasome na wakuwe na skills kama plumbing, kuna electrical engineering, kuna hizi building and constructions, food and beverage. At least wakienda huko, at least they have something that they can prove that they have a skill. And kwa sasa We have already taken a total of 700 students wenye wanaendelea kusoma saa hii, na leo tuko na wengine 500 already tunapeleka, tunataka ku hand over to the colleges. Ndio hiyo mambo to make sure kila mtu ako sawa. Yes.
Asante. Kwa hivyo wanataka kwanza serikali kuhakikisha kuwa sheria ambayo imetungwa kuhakikisha kuwa Wakenya ambao watatafuta nafasi hizo ugaibuni wamesaidika. Kutoka hapa kaunti ya Kiambu, naitwa Charles Gikuga.
Na ndio kweli tumepata maoni mseto, na najua Wizara ya Leba ndio kila kitu. Kama unavyojua ni kwamba kuna mengi ambayo hatuwezi yamaliza leo, lakini tutaanza machache na siku za usoni nitakualika tena jua tuendeleze machache. Lakini na mambo mawili ambayo tutakuwa tujayazungumzia, tutakuwa tujatendea haki Mkenya. Kwanza, mna mipango ya kuwa kama vile idadi kubwa ambayo inakwenda milki za Kiarabu, mna mpango kupeleka Wakenya wengine mahali pengine ambapo pana mshahara mzuri? Maana wengine wanasema kama sio Arabuni hatutaki, maanake huko ndo wanalipa vizuri.
Asante sana. Hilo ni swala nzuri na ni swali ambalo ni muhimu kulijibu kwa siku ya leo. Kwa kipindi cha mwezi 6 ambacho tumekuwa pale, tumeweza kutuma mikataba kwenye nchi tofauti. Manake Poland, tukitoka hapo nchi ya Poland, Ujerumani, Australia, Canada na Uingereza. Hizo ndio baadhi ya nchi ambazo tunataka kuwapeleka Wakenya. Oh, na Korea Kusini ambapo rais alitembelea.
Naam.
So hizo nchi ni nchi ambazo tunaona tukikubaliana nao tunaweza wapeleka Wakenya wengi kwenda kufanya kazi ambazo ni za taaluma, na hizo ndio kazi zinalipa vizuri. Hizi kazi za nyumba asilipi vizuri, na pia hapo ndio kuna unyanyasaji. Lakini kazi ya mtu ambaye pengine ni mhandisi ama mhasibu ama ni daktari, wanalipwa vizuri, wanaheshimiwa.
Naam.
So hizo nchi zenye nimeorodhesha hapa ndio tunataka kupendekeza Wakenya waende.
Na mtaweka wazi wakati mikataba imekubaliwa kuweza kuendeleza.
Tutatangaza.
Kuna swali unapozungumza kuhusu masuala ya hizo nchi umenikumbusha kitu kimoja. Mlipokuwa mmekwenda kule katika miliki za Kiarabu, mlikutana na wale mabalozi wetu.
Ndivyo nilikutana
Wale mabalozi wetu wanasaidiaje hizi changamoto hizi?
mabalozi. Kwa kusema ukweli, unajua mabalozi wanaangalia vile Nairobi inafanya. Vile tangu twende tumepata ushirikiano mkubwa kwa mabalozi wetu wa Saudi Arabia, wa UAE na pia ule ako Qatar na nchi zingine zote. Kwa sasa tunawasiliana hata nao. Hapo awali mabalozi walikuwa hata wanakatazwa kuwasiliana na Wizara ya Leba na wale walikuwa. Na ndio maana mambo mengi yalienda vibaya, kwa sababu waziri ama katibu mkuu na maafisa wa Wizara ya Leba wasipoenda kwenye nchi ambayo Wakenya wako, mambo mengi pale yatabaki yakiharibika. Manake wale ndio wenye mamlaka, na pia wao ndio wanaheshimiwa na wenzao wenye wanasimamia masuala ya kazi kwenye nchi hizo.
Naam.
Kwa hivyo tumepata ushirikiano mzuri. Rais Ruto amesema idara zote zifanye kazi pamoja. Kwa sasa idara ama wizara ya nchi za kigeni tunafanya nao, ya uhamiaji tunafanya kazi pamoja na maafisa wao wote.
Naam. Naam.
We are delivering as one government.
Sema kitu. Naam, shukran sana Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Leba Bwana Geoffrey Kaituko. Najua bado kuna mengi ambayo hatujayazungumzia, lakini wizara pana ina masuala mengi, lakini kwa tunaangalia swala moja ambalo ndio umeleta mjadala, umeweza kulifafanua kwa kina zaidi. Kila laheri katika majukumu yako, katika vikao vyako vya wiki mbili, nasisitiza ni vikao muhimu sana, maana yake ndio vitakuwa vinatusaidia. Mikataba ya nchi umezitaja takriban 9 kuelekea 10. Pia tukipata nafasi za ajira itakuwa ni jambo la busara zaidi. Umetupa nambari ya simu ambayo kama kuna tashwishi tuwasiliane nazo katika nchi ya Qatar na Saudia, na pia umetupa mtandao wa kuangalia mawakala ambao wameweza kuidhinishwa. Kwa kweli umetendea haki kipindi cha Maskani, tunasema asante sana kwa muda wako.
Nimeshukuru pia na natazamia kurudi tena kwenye.
Usiwe na wasiwasi, hapa ni nyumbani, utakaribishwa kila wakati Maskani ili tujenge taifa letu. Rashid Abdalla, mtazamaji, tumekuwa na mengi mazuri na katibu mkuu Bwana Geoffrey Kaituko. Najua umeweza kuelimika mawili matatu, umejifunza, umepewa akiba. Tukutane Alhamisi ijayo.